Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, tumefanikiwa leo kurudi tena katika kijiji hiki cha Tumbula. Na leo tuko na wageni wetu, mzee wetu Babu Ali si mgeni. Wakati tulipokuja kuanzisha mradi wa kisima tulikuwa naye, na leo pia tuko na mgeni mwingine ambaye kwamba na wa alaikum salam. Na alhamdulillah tumefanikiwa leo kuwa na mgeni kutoka Oman, Dr. Ahmed Mohamed Kamshui. Tumefurahi sana na pia tumekuja kutembelea msikiti na kuangalia hali ilivyo katika kijiji hiki cha Tumbula maeneo ya Kwale. Alhamdulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama tulivyosema tulikuwa tumekuja na mgeni wetu akiandamana na mimi na Babu Ali, ambaye mgeni wetu ni Dr. Ahmed Mohamed Kamshui, na naona wanakijiji wana mazungumzo, wataka kuzungumza na wewe Dr. Kamshui, basi utawasikiliza inshallah. Inshallah, inshallah khair.
Waislamu tunashukuru kwa wageni wetu waliofika usalama hapa. Tuwashukuru kwa siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awajaalie wawe na nuru njema. Tunawashukuru hawa wageni kwa msaada waliotupatia. Huu msaada siku nyingi sisi tunaumia, lakini twashukuru maji yako hapa. Alafu sisi tuko na shida ya walimu hapa. Walimu wanalipwa na wazazi, lakini wazazi mwalimu anapata tabu kwa mshahara. Mshahara ni kidogo sana wa wazazi, shilingi 10 mzazi mmoja analipa, wengine hawalipi. Kwa hivyo tunaomba nyinyi wafadhili mtusaidie, mtuangalie maalimu vile itakavyokuwa inshallah.
Na walimu wangapi?
Walimu wawili.
Assalamu alaikum. Wengi hawa.
Hawa watoto wote karibu 50 hawa.
Wengine wajaje. 62.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri ustadhi ameshasema, lakini pia katika ile video iliyopita waliomba madrasa hapa, wakasema wajengewe madrasa hapa kwa sababu ni msikiti ule. Ule ni msikiti. Alafu pia kuna mambo mawili ambayo Abu Shuraim najua huyanoni, lakini wacha niyaseme. Tulipokuwa tuendelea na huu mradi wetu, tulikuwa na nyumba ilikuwa pale. Ile nyumba ilianguka. Ilipoanguka ndio ile kule mwenyewe anajenga. Nafikiri pia tutaipitia tuione vile ilivyo. Huyu mwenyewe ameenda, lakini makuti pale amebakia kidogo pande ile na pande ile ameweka zile tonobari zile. Sasa mvua ikija yake na jua likija lake. Na ni mama ambaye ni mama yetu pia hapa hapa. Na kuna mwingine mwenye hii nyumba hii, mimi nilikuwa naomba Abu Shuraim tutembelee pale kwenye ile nyumba pia tuangalie vile ambavyo yale maisha ambayo yuko nayo. Nafikiri wataka tu kama kitanda tu, manake walala chini. Na nilipoangalia na mtoto mdogo, yuko wapi? Yuko hapa? Yuko na mtoto mdogo, yani maisha ambayo sio, wallahi sio ya kusikitisha. Mimi sikutaka kusema hayo mambo, niliyamezia nikamezia, lakini nikasema leo mtaangalia, nafikiri kama shilingi 15,000 tu hivi. Lakini tungekwenda mkishuhudia
Ndio utashuhudia, lakini
gharama kama 10,000 ile ya kule. Hii kama 15,000, ile pale kama 10,000. 25. Sasa tukiwasaidia yule pale na huyu, lakini nataka uende ukashuhudie mwenyewe itakuwa. Sasa naomba tuendeni pale dakika moja tu tuone, alafu tuangalie inshallah.
Hii ni nyumba kuuliza nani ambaye ni mhusika gani
Huyu hapa.
Bwana.
Njoo ufungue hapa kwanza. Hapa ndio huyu dada yualala. Na yuko na mtoto mdogo na watoto wengine pia. Hapa ndio mahali ambapo analala. Sikitisha sana. Alafu juu waona kama hii babwali. Angalia hapa juu. Ndivyo wanavyo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.